Swala zima la uzinduzi wa VAR, wewe kama shabiki wa Simba, kama mwanachama wa Simba, kwa upande wako kwanza umelipokeaje? Tuanzie hapo kwanza.
Awali yote kote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Namshukuru sana Mungu wangu nikiwa na afya njema tele. Tumekutana hapa Benjamin Target kwa ajili ya kuangalia hichi kitu walichotuletea Azam Media. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana. Naona sasa hivi zile dua zetu na sala zetu kwa sisi watu wa football tayari zishatimia, kwa sababu yale makosa ya kibinadamu tena safari hii kushne babuji. Na nikiangalia usajili niliofanya naona kabisa sasa hivi hata mimi mzee wa mipasi milioni sasa nyakati za kunenepa sasa hivi, sasa nitakuwa mnene kakaangu.
Unapumzika sasa.
Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana. Nawapongeza sana Azam kwa hicho walicho kiplani, ni kitu kimoja kizuri sana sana sana. Kwa kweli nimefarijika kwa sababu kuna matukio mengine kwa kweli walikuwa wanakatisha tamaa sana. Ukiangalia umesajili vizuri, kuna timu nyingine zinataka naye zijitutumue, zinapata matokeo, lakini unakuta ghafla tu mwamuzi tena anafanya anavyojua yeye. Kwa hiyo at least hii kidogo sasa imezidi kukomaza hata ule mpira wetu. Kwa kweli nimewapongeza sana Azam kwa hicho walichokifanya, na nimeona kwa maelezo yao tayari wako 60%. Kwa bado kama 40 tutakuwa tayari tuna kitu kamili. Kwa kweli nimefarijika sana sana. Hata ile mipasi yangu sasa hivi nitakuwa na hesabu pasi na shaka na yoyote na miball position sasa hivi. Kazi kubwa atakuwa nakwenda na calculator mikubwa ile laptop na nini, nimetulia nayo basi tukakaa. Kwa kweli nimefarijika sana sana katika mra siku ambayo nilikuwa naomba dua kwa Mungu wangu ilitoke tukio kama hili la VAR, Video Assistant Referee. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana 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 sana. So mtu mmoja tu alikuwa akitoka kwake akija na maamuzi yake, akiliamua lake ndio hilo hilo. Sasa hivi tena ile hakuna, watakuwa wako watano mpaka sita mle, kama wote wataamua kwenda tofauti, wataamua kwenda vile, haya. Lakini hii yote kwa yote nimefarijika sana sana sana.
Basi Milioni, huoni kama hii magiants wa ligi kuu ni Simba na Yanga, na nyinyi ndio ambao mnaongoza watu kulalamika na nyinyi kubebwa kutokana na matatizo ya marefari? Huoni kama hii itaenda kuwashusha chini nyinyi klabu ya Simba na Yanga, ufalme wenu, kwa sababu nyinyi ndio ambao mara nyingi mnabebwa katika haya mambo kuliko timu yoyote Tanzania?
Kwanza namshukuru Mungu. Ukishashiriki sana kumuomba Mungu, nafikiri kuna vitu anakuonyesha. Kwa mfano kama sisi, Mungu aliamua kutuonyesha, kutuletea wachezaji wenye umri mdogo kana kwamba wao wanakimbia uwanjani dakika zote. Naona kabisa tutapata penati nyingi kupita maelezo kutokana na wachezaji tuliokuwa nao sasa hivi. Kwa mfano ukiangalia SGR, Joshua Mutale, jinsi ninavyomwangalia ile kasi yake na VAR, tutapata penati nyingi sana sana sana, kwa sababu katika timu ambayo inaongozwa wachezaji wake kuchezewa rafu nyingi ni sisi Simba Sports.
Joshua Mutale
Hilo halina ubishi wa aina yote. Simba Sports wachezaji wetu wanachezewa rafu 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 nyingi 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 mno kuliko timu ya aina yoyote. Kwa hiyo naona kabisa kipindi cha kuvuna mipenati mingi tayari kishawadia, tena tutazipata kutokana na video assistant referee VAR. Kwa kweli Azam ili walilolileta, kwa kweli kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
kama pale na lawama yule mwingine Simba
Wachezaji wangu kwa kasi waliokuwa nao, umri waliokuwa nao, naona kabisa yale makosa ya kibinadamu tena hayapo. Kwa hiyo na ndio maana Mungu alifanya kutuonyesha na kuwaonyesha viongozi wangu kwamba wachezaji wenye umri kuanzia miaka 30 kwenda juu, asilimia kubwa wasiwe kwenye kikosi cha namba moja. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana. Nikiangalia nilokuwa nao na enjoy. Kwa mfano na kiungo ambaye anapiga pasi ambazo mimi nazozipenda, ana ball position, ana ball control, ana ball balance. Huyu si mwingine bali huyu sio mwingine bado anaitwa Debora Fernandes Mavambo ambaye mimi nimempa jina la Alipaguti. Ndiye nimempa jina la Alipaguti ambaye anajua kusoma alama za nyakati, anajua kusoma hatari zote.
Alpagut
Kwa kweli mimi mzee wa mipasi milioni nimeenjoy, nimefurahi sana nikiangalia pale mbele pale na Steve Mukwala ambaye nimempa jina la CH47 la moja ambaye ina design kama ya ndege moja kubwa lina propeller mbili. Kwa kweli nimeenjoy na furahi sana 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 sana. Nikiangalia golini naye goalkeeper Ayubu Lakred nimempa jina la Jakutai, anajua kusoma alama zote za nyakati. Na nikiangalia na Chamo sentafu wangu ule ambaye naye wengi wanasema ukuta wa zege si ukuta nini, mimi nilimpa jina la Alpaslan, mtu ambaye katili, anajua tunahitaji kitu gani kwa nyakati gani. Kwa kweli mimi mzee wa mipasi milioni katika mwaka sasa hivi wa kuwa na kitambi ndio mwaka huu. Yaani kwa kweli na furaha ya ajabu na furaha ambaye iliyopitiliza kupita maelezo. Kwa kweli nafarijika, nafurahi sana sana. Nampongeza sana mwekezaji wangu tajiri kijana Mo Dewji Mo Kwa hichi alichokifanya, na anamwahidi Mo kama mimi mzee wa mipasi milioni, zambi zake zote za mwezi Januari mpaka mwezi wa 8 tarehe 3 ile siku ya Simba Day nitazibeba mimi. Kuanzia mwezi wa 9 na kuendelea, hizo zambi zitakuwa zake mwenyewe kwa usajili aliofanya wa kisasa zaidi, wa ubora zaidi, kana kwamba sisi wana Simba tunapita huku tukilinga, tunapita tukijidai, na slogan yetu iko pale pale ya ubaya ubwela. Kwa kweli nafarijika sana, nafurahi mno, na enjoy sana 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 nikiangalia usajili wangu. Hata kama nikijisikia njaa njaa, nikitaka kula tu, nikinywa maji tu, njaa kushide, usajili wenyewe tu hatari kwa kweli.
Huku nataja majina.
Nafurahi, nimefarijika mno, nimefarijika. Ametutendea haki wana Simba, ile kusema kwamba Mo ni rais wa heshima ndani ya Simba Sports, kwa kweli limejizilisha. Kilichobaki tu ombi langu tu kwa mimi Mo Dewji, tupate na sisi uwanja wetu tu wa kucheza naye timu zingine za kwenye ligi, atutengenezee pale Bunju akakamilisha idara zote, basi mengine yote tumwachie Mwenyezi Mungu tu. Dada yangu,
Pasi milioni. Pasi zako zilikuwa zinanogeshwa na kiungo kutoka miamba ya Lusaka, Zambia, Clatous Chota Chama Triple C. Zilikuwa ukitoa hesabu zako za pasi kwa Chama ndio anakuwa amepiga pasi nyingi zaidi. Sasa hivi yuko kwa wapinzani wenu. Chama sio sehemu ya kikosi cha Simba tena. Watuambie sasa, zile pasi zako bado zitaendelea kupigwa ama zinahamia upande wa pili?
Pasi zitaendelea kupigwa tena zile kwa spidi ya SGR, pasi za hatari. Kama jana ulipata bahati kuangalia, kama ulipata bahati ya kuangalia mashindano ya Euro, zile pasi ulivyoangalia Spain mpaka anapata goli la pili. Sasa Simba mara mbili yake, kutokana na mwalimu tuliompata, Simba mara mbili yake ile spidi ya zile pasi. Chama anapiga pasi lakini pasi zake za msinzio. Sasa wachezaji tuliokuwa nao tulioleta sasa hivi pasi zao za SGR, kana kwamba mimi mwenyewe nitashindwa kuhesabu hivi ile kama ninavyohesabu kawaida, lazima niwe na mashine. Ikipigwa pale nimepapa, nimegonga, nimegonga, nimegonga haraka haraka, mwishoni of time nikipiga makuruketi tangu majibu yanakuwa yanapatikana. Lakini sasa hivi nitashindwa kuhesabu kwa kichwa namna hii, kwa sababu kipindi kile nikiwa na Chama nilikuwa nahesabu kwa kichwa, kwa sababu zile pasi zilikuwa mgando. Hizi pasi sasa hivi ni zingine kabisa za spidi za SGR. Timu lenyewe litakuwa linakwenda kwa spidi ya SGR. Hata sisi wenyewe mashabiki pamoja na wanachama Simba Sports tutakuwa tuna mwemko wa SGR. Kwa kweli hilo ndo naloongelea. Kazi na umri. Kikosi tulichokuwa nacho sasa hivi kina wachezaji ambao umri wao ni wa kucheza football. Kwa kweli kama mimi sasa hivi itakuwa ile mipasi iko mara mbili yake tofauti na ile mara kwanza, kile mara kwanza ile ambayo niko nayo na baadhi ya wachezaji ambao tumewaacha kipindi hichi kakaangu.
Safisha safisha ya kikosi sasa. Wachezaji 15 wameingia kikosini. Kama nitakuwa sijakosea, kwa maana wa kigeni 11 na wengine walioingia. Mlikuwa Simba mnamtafuta sana mchawi. Mnadhani mmetibu yale majeraha yenu yote ambayo yalikuwa yanawaandama misimu mitatu iliyopita?
Ndio maana yake hali ya kikosi kwa kweli kilikuwa zofolo hali. Wote tumeona mashindano ya kimataifa, uchezaji wetu tunaona kuna sehemu mchezaji anapasiwa kabisa mpira. Yani ukiangalia ile speed ya kina Chesambi, speed ya kina Chesambi propeller machine, anaweza akatoa pasi lakini ukashangaa wale wanaopasiwa pasi ikawa kama mwendo wao, yani kama wangadu, yani kama wanajivuta. Lakini tofauti na sasa hivi asilimia kubwa walioletwa wachezaji wetu ni wale wote wenye kasi za ajabu. Kwa sasa hivi mpira wetu utakuwa ni wa kisasa kama hivi unavyoonekana, wa kisasa zaidi na wa spidi ya ajabu.